Shusheni sasa chini sasa. Shusheni chini kwanza. Shusha kwa chini, shusha kwa chini. Twende mabegani. Twende kwa chini. Shusha chini, twende mabegani.
Tubanze tushome katikisa lyatuwe tubanze tusiime Mukama Mungu olw'ebago byange kya mbere. Soma. Katikisa lyayebembere ikyara niyo ya mbere. Iwe Macandida. Oh, hey. Macandida. Iwe Macandida, Macandida.
Isheitwe ali omu iguru.
Ibara lyawe litiinwe, obukama bwawe bwije, eby'okagonza bibe omu nsi nk'omu iguru. Batugabire mbwenu omugati gwaitu gwa bukakeire, batongere amafu gaitu, batugarulire nkaitwe oku tugabira abatufaakaliire, batatunagambira engeso, mara batutoolere enaku. Amina.
Kamerere Maria. Kamerere Maria.
Oijwire eneema, Mukama ali naiwe, niiwe mpeerwa okukira abakazi boona, enda yawe Yesu.
Kamerere Maria.
Oijwire eneema, Mukama ali naiwe, niiwe mpeerwa okukira abakazi boona, enda yawe Yesu. Otakatifu Maria Nyina Mungu, batusabire itwe abafaakare, nambwenu n'okufa kwaitu. Amina.
Kwa ajili ya Chinwe.
N'Omwana n'Omwoyo Mutakatifu, nk'oku yatiirwe mbere, na mambwenu n'ebiro byona.
Kumwaga mama yetu, kumwaga dada yetu, shangazi, mama mdogo, jirani, rafiki ambaye Bwana ameona amchukue kwake mbinguni. Ameona kwamba kazi aliyomtuma hapa duniani imefikia wakati wake, na ndiyo pale amwite. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani kinatukumbusha kwamba roho za wenye haki ziko mikononi mwa Mungu na wala mateso hayatawagusa, kwa sababu katika Bwana wameshinda. Machoni mwa mapumbavu wanaonekana kama wamekufa, wamekwisha, wamepotea, lakini kwa wale wanaoamini wanajua kwamba wako hai, kwa sababu roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Hili ndio tumaini kubwa tunalokuwa nalo, na leo tayari Wayahudi hata kabla hawajamjua Yesu walianza kufikiria juu ya maisha ya baada ya kifo, na wakaona kifo manake nini. Waliona kwamba maisha ya hapa duniani, uwe umeyaishi namna gani, hayana maana kama yangekuwa yanaishia hapa. Miaka hata uwe na miaka 74 na kitu kama alivyofikia, au hata miaka 90, lakini inakwenda haraka na inaisha, na kama haiachi kitu chochote cha kwenda nacho, maisha yanakuwa hayana maana. Ndiyo sababu walioandika kitabu cha Hekima ya Sulemani tayari katika Agano la Kale walianza tayari kupata ufunuo wa Bwana wa kuwaonyesha kwamba kuna maisha baadaye, na hayo ndiyo yanatupa umaana katika kile tunachokiishi, ndiyo yanatupa umaana katika kile tunachokitenda. Na ndiyo sababu sote katika maisha tunaitwa kwa ajili ya hilo, tunaelekezwa kwa ajili ya hilo, tunatayarishwa kwa ajili ya hilo. Leo tunamwaga, lakini kesho itakuwa mimi na wewe ambao sote tutafika katika wakati ule wa kulala. Tukipata bahati tulale kanisani kama yeye au mahali pengine, tukiwa tumezungukwa na tukiombewa. Na ndio sababu tumesoma katika barua ya kwanza ya Wathesalonike ya Mtakatifu Paulo, ambapo alikuwa anawaeleza waumini wa Tesalonika kwamba msidhanie wala msiwe na wasiwasi juu ya kifo, na hatutaki msiwataje wale waliolala. Zamani mtu kama alifariki, vitu vyake vyote walivificha, tena kama walipokuja picha wakaanza kuzipasua, kuzirarua Ili kusudi watokane na kumbukumbu ya yule aliyeondoka, kwa sababu aliyeondoka, kifo ilikuwa ni balaa, kifo ilikuwa ni mkosi, lakini kifo ni kwa ajili yetu sote, na ndio sababu sio mkosi, kwa sababu ni kitu ambacho sote tunapaswa kuwa tayari kupokea. Hivyo Mtakatifu Paulo anatuambia wazi kabisa kwamba hatutaki msijue juu ya wale waliolala. Anaelezea kwamba na sisi tukienda tutakutana nao, na hiyo ndio inakuwa bahati, na hiyo ndio inatupa motisha kwamba wale waliotutangulia tutakutana nao. Siku hizi tuko katika siku za Pasaka. Tunashukuru amepita mama huyu katika kipindi cha Kwaresma, tumepita naye katika kikundi cha Kwaresma ambapo kilikuwa kikundi cha kutubu, cha kusali na cha kwenda mbele. Na Kristo akafufuka ili sote tuweze kufufuka pamoja naye. Na ndio tuko hapa tunapomwombea, tunamwombea ili yeye afufuke pamoja na Kristo ambaye alimwamini. Macandida alikuwa mtu wa sala. Kila unayemuuliza juu ya Macandida, kabla hajafikiria juu ya kitu kingine, anakuambia ni mtu wa sala, mtu aliyekuwa anasali kwa kusali kawaida, kwa kuimba nyimbo mbalimbali ambazo alizijua, kwa sababu alikuwa anaona kwamba hakuna kitu kikubwa kama kujiunganisha na Mungu katika sala. Na ningependa na sisi sote katika siku ya leo tunapomwaga Macandida tujifunze umuhimu na ulazima wa sala. Sala ndiyo kiungo, sala ndiyo kiungo kinachotuunganisha sote pamoja na Kristo mfufuka. Sala ndizo zinazotuelekeza, sala ndizo zinazotia nguvu, sala ndizo zinatuhamasisha katika maisha. Hivyo tufuate mfano wake katika sala. Kwa namna ya pekee watoto wake, jifunzeni kwa mama kusali. Penye sala halikosekani, halishindwi kitu. Yeyote anayesali anapata. Sio lazima upate kile unachokiomba, lakini utapata kizuri zaidi kuliko kile unachokiomba, kwa sababu Mungu anakuwa pamoja nawe, kwa sababu Mungu anajua zaidi kuliko hata yale unayoyaomba. Lakini kwamba unaomba, anaona ulazima wa kukujibu, anaona ulazima kwamba tumaini aliyokuwa nalo, tumaini iliyomfanya afanye aombe sana, ni tumaini lile hilo ambalo litamfikisha kwake mbinguni. Tunamtuma aende akutane na wengine waliomtangulia. Kuna mapadre waliomtangulia ndugu zake, kuna wengine waliomtangulia, ili wote waweze kwenda. Tunapomwombea yeye, tunawakumbuka na wale wote ambao wamekwenda kabla yake, ili pamoja nao waweze wote kuimba katika ufalme wa Mungu, waweze wote kutuombea wakiwa kule. Tunakuja kuadhimisha, tunapomwaga inakuwa wakati vile vile wa shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa zawadi hii. Sema mama yangu amenipa zawadi hii na nikakaa naye mpaka kufika miaka 70 na kitu. Wanasema kwamba 70, Biblia inatuambia 70 ndio ukomo wa maisha yetu. Ukiwa na bahati unafika 80. Hivyo yeye ukomo wa maisha ameufikia. Hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa mama yetu huyu mpaka wakati huo, tukakaa naye, akatuasa, akatutia nguvu, akatuombea, akatustahi kwa kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ambayo ametupatia, na zawadi ambayo tunairudisha kwa Mwenyezi Mungu. Sio tunairudisha kwa majonzi, tunairudisha ili kazi aliyokuwa anafanya hapa ya kutuombea aendelee na kazi hiyo hiyo kule mbinguni atakapokuwa. Aendelee na kazi hiyo ya kuombea familia, ya kuombea watoto, ya kuombea ndugu, ya kuombea jamaa na ya kutuombea sisi sote ambao tuko pamoja naye, ili sote na sisi tuweze kufuata katika nyayo hizo. Na ndio sababu tumesoma katika Injili ya leo kutoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 aya 35 mpaka 37. Inasema hivi: viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi wekeni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale Ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amina waambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na sisi vile vile viuno vyetu viwe vimefungwa. Yeye amepata bahati ya kufika miaka 70 na, lakini hakuna anayekuambia utafika miaka mingapi. Wakati wowote ule Mungu anaweza kukuita. Hivyo wakati wowote ule unapaswa kuwa tayari kusema, Bwana, mimi hapa nipo. Bwana, hapa mimi nipo. Hivyo na sisi kila mara tunakumbushana, tunapokuja katika hali kama hii, tunakumbushana kwamba kila mmoja wetu, hakuna atakayeepukana na hiki. Kila mmoja wetu, hii ndio tutafikia. Tofauti ni utafikia lini, ndio tofauti iliyopo. Utafikia lini? Unaweza kuwa na nguvu hapa, unapiga kwata, unatembea, una nguvu sana, lakini baada ya siku mbili wanakwambia, ndugu yangu, yule uliyemwona hatunaye tena. Hivyo kila kitu kinawezekana. Siombei, lakini inawezekana. Hivyo mwenzako akinyolewa unaweka maji, na sisi tukija sehemu kama hii tuweke maji, tusije tukanyolewa wakavu wakavu. Tuweke maji. Kuweka maji ni maisha yetu, tunavyotimiza zile amri mbili kuu: pende Mungu wako kwa moyo wako wote, ambayo ni amri zote za kwanza, na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, au vizuri zaidi, mpende jirani yako kama Kristo anavyompenda. Na hapo kweli tutakuwa tumefika, tutakuwa tumetimiliza kile ambacho kinahitajika, tutakuwa tumetimiliza kile ambacho sote tuko tayari kukitimiza. Hivyo nazidi kuwakaribisha tena na nazidi kuwaomba, licha ya kumwombea, tujiombee na sisi wenyewe, ili na sisi wenyewe tuwe tayari wakati wowote ule kumtumikia, tuwe tayari wakati wowote ule Bwana akituita atukute tuko imara. Sote tunaendelea kumwombea Mungu ampumzishe mahali pema. Tunazidi kuwaombea ndugu, watoto, ndugu, rafiki na jamaa wa mama yetu Macandida Mtefunya, ili wapokee msiba huu kwa imani kuu, ili wapokee msiba huu kwa nguvu zao za imani, ili wapokee msiba huu kama fundisho na kama moyo wa shukrani wa kuweza kufuata katika nyayo zake. Tunawapa pole, tunawaombea na tuko pamoja nanyi, muwe na moyo mkuu katika msiba huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimanya nyowe ninye ndi muzehe, ndinyijuka bakwaza buti nimanya mbali aikungali mama kyonka nyowe mutanyinyebwa.
Asante.
Ninsiima inywena, ninsiima engonzi zanyu, ninsiima abarugakane boona, ninsiima aba Kirimilire twalya twaiguta, ninsiima ebyo mwatukolera. Nyowe tinkwija kugamba bingi kushagaho. Maweitwe akaba atuzaire tuli baana 12, ababiri tinkubamanya, 10 nikwo tubaire tukuzire. Haroho omwaitu abaire erika kyonka mbwe yagenda neehwerera twasigaramu babiri. Shana nshaba Omukama Mungu atuhe okwegumisiriza. Kandi inywe abaana ba Macandida abarikuruga omu Bwamba, ninshaba murondore Macandida. Macandida itwe tubaire twegataniza Orwakataano rw'omwezi tirunaga. N'omu biragaano bya mwisho kuba noshomaho agira ati, oshabe owagwa, komakome ohingwirwe, oyige obone. Mbwe Macandida timurikubona oku yabona? Tiyabona. Sinywe timwabona oku yabona? Ninshaba inywe baana b'omwatamaisiyale abarikuruga aha mugongo gwe, ediini tugyonkire omu mata kandi mukoze engonzi. Na Yesu Kristo omu isakramentu takatifu akagamba mukoze engonzi.
Naomba tumpe makofi mama. Tumpe na makofi, tumweke makofi.
Omukama waitu Yesu Kristo akatuha engonzi, kamaramara kugonzangania byona birashemera. Twazadeo akaba atukoreize akatisheti, omu maisho kahandiikire tusiime kuzaarana, enyuma kahandiikire tushabe enyuma y'okugonzangania. Nimbashaba nanye tinkiine maani, n'amabasoma taine maani, tikigamba kikahulirwa kyonka kasibayema na Kristo na nyinanywe mbaliyagya kamutakoze engonzi.
Nalekelela.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru. Amesema wamebaki wawili kwenye familia yao waliozaliwa watoto 12, anawafahamu wawili, hawafahamu 10 wamekuwa pamoja na kwa sasa wamebaki wawili. Bahati mbaya mama Tolona hakuweza kufika, yuko mbali Amerika. Kwa hiyo yeye amewakilisha. Asante sana Mama Iselina. Neno hilo amelitoa sana kwa watoto wa Macandida. Mpo, naomba msimame. Mmeyasikia vizuri, naomba myashike, naomba myashike, naomba myashike. Asante. Tuombe neno la familia ambalo litatolewa na dada Alfredina Kato. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Waheshimiwa Baba Maaskofu, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, wanakwaya wote kutoka Kanyigo na kutoka Kirimilire na waumini wenzangu wote na waombolezaji. Ifuatayo ni shukrani kutoka kwa familia yetu ya Maana ya Macandida. Mungu awarehemu wote. Ya Maema Candida Malisiaya. Baba Askofu, maaskofu wakuu, mapadre, tunatoa shukrani sana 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 kwenu nyinyi nyote. Tunatoa shukrani. Tunatoa shukrani kwa Mungu Mwenyezi aliyetupa zawadi ya mama yetu kuwa hai. Kama mama Iselina alivyosema, mama zetu wote walikuwa wanapendana na ndio walivyotulea wote. Sisi wakati tunakuwa, Father umesema tuongee machache, ninaongea machache.
Wewe utaongea kwa sababu unatoa neno la familia. Asante dada.
Sisi wakati tunakuwa, mimi hasa binafsi, mimi ni mtoto wa 8 katika watoto 8 wa Mama Maria. Mimi mpaka napata akili zangu sikujuaga mama mzazi ni yupi. Nilikuwa najua mama hivyo na mama Uluguru. Wabona? Maifo ni mana, Mauluguru ni mama Tolona, Maeki Kukwe ni mama Iselina, Maeku Gombe ni mama Candida, Maeku Kabuye ni Matereza. Sijui yupi ni yupi, sijui nani biological mama. Wote nawajua ni mama zangu. Nawashukuru mama zetu, nawashukuru wajomba zetu kwa kutulea. Tunashukuru Mungu Mwenyezi aliyetupa nguvu ya kumuuguza mama yetu tangia alipougua. Shukrani za pekee zinaenda kwa watoto wa Mama Candida, wadogo zangu Jacqueline na Jane, naomba msimame. Hakika na nyinyi mtalelewa na vizazi vyenu wote kabisa, watawa, mapadre, maaskofu, wanakwaya kutoka Kanyigo na hapa, waumini wote wa Kirimilire na waombolezaji wote. Msiba ulipotokea Dar es Salaam tulichanganyikiwa, tukasema sasa msiba uko Dar es Salaam, uko Kirimilire, uko Marekani, uko Uingereza, uko wapi, tunafanyaje? Lakini baba yetu wa kiroho Father Deusdedith Byabato alisema, Fredina, tulia.
Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Askofu tu mapadre, watawa, wanafamilia, watoto wa marehemu Mama Marcelina, ndugu yake, wanafamilia, watoto wa marehemu muweke udongo,
Ngenda makula Yesu lakini Pasika oimbigwe nawe Mungu.
wanafamilia, wawakilishi wale wote watakaoweka mashada tuliowataja, mwenyekiti wa jumuiya, toa udongo hapo. Anthony anahitajika amuone Agnes Kanyonyi
Nenda weke udongo kama wewe John. Wewe John. Wewe mkanoni. Hiyo nani?
popote ulipo. Wale wawakilishi kutoka makundi mbalimbali ambao walitajwa kanisani, haya mafundi tuandalie mfuniko.
Uko mbele ya kamera. Ah, pole.
Wajukuu malizia udongo wakwe, tunaomba mafundi mtuwekee mfuniko.
Basi zoezi la kuweka udongo ndio hilo linakamilika.
Macandida aliamini katika msalaba, kwa sababu msalaba ndiye Kristo aliyetufufua siku ya mwisho. Alikufa ili sisi tuwe na uzima wa milele. Hivyo na sisi kwa kutambua tunaweka msalaba ndio umtambulishe na jina lake. Na sasa tuutangaze huo msalaba. Ba Kristo.
Tutatanguliwa kuimba wimbo mwingine, wale ambao mnafahamu tuimbe pamoja nasi. Ngoja tumalizie mambo mengine. Karibu.
Misuli.
La msalaba liletwe mara moja. Aliyebeba la msalaba mpe baba askofu. Naomba anayewapanga wa mashada wote wawe karibu. Mapadre, au wakabidhi mapadre mashada. Maaskofu anaweka kwa niaba ya mapadre. Tunaomba watawa wapewe shada lao. Dada wa marehemu Mama Liselina, naomba ambao wanaandaa mashada muwe karibu, muweze kusaidia kwa ukaribu. Watoto wote wa marehemu muwe mmeshashika shada lenu tafadhali, muwe karibu nyote kwa pamoja.
Kwa
Watoto msubiriane nyote kwa pamoja.
Joji wapi?
Yote anaingia
Peter.
itaonekani
Yupo.
na sawa. Wajukuu, wakwe na wakamwana, wajukuu mashada mlionayo, wajukuu ambao wako karibu wekeni mashada. Wakwe na wakamwana, Deo Mtefunya mwakilishi wa baba zake.
Bamkwe bado hajaja huko.
Tunapotamka muwe mmeshampatia, kama hajapata atalipata, anawekwa wakati wote. Mwakilishi wa baba ambaye ni Deo Mtefunya, mwakilishi wa wajomba zake Deo Mtafurwa, wana wa Mwilinde na Mtefunya ambao ni watoto wote wa dada zake, kaka zake na wanafamilia wote. Kila mtu aliye na shada na ua aliweke wakati mmoja. Kuna mwakilishi kutoka Dar es Salaam, mwanakwaya toka parokia Kivule apewe. Rafiki wa marehemu Mama Maria tulisema apewe shada, naomba apewe haraka afike. Mwakilishi wa wanajumuiya, mwenyekiti au katibu. Wawakilishi wa majirani Tabenezeti, Abagombe na Bagombekazi, naomba na wengine wenye mashada binafsi